Na wanawake viongozi kutoka mrengo wa Embrace wametoa maoni yao kuhusu kura ya maoni ambapo wanapendekeza uwepo wa rais, naibu wake, waziri mkuu na naibu waziri wakuu wawili na uwepo wa usawa katika uchaguzi wa viongozi hao. Caroline B alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wanawake hao waliandamana kutoka majengo ya bunge hadi ukumbi wa KICC wakiwa wamevalia sare zao rasmi za mrengo wa Embrace. Walikuwa tayari kuwasilisha hoja zao kuhusu kura ya maamuzi katika kamati ya upatanishi wa kitaifa maarufu BBI. Wanasiasa hao wanaoegemea upande wa maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga wanapendekeza uwepo wa rais na naibu wake, waziri mkuu na manaibu wake wawili, na nafasi hizo zizingatie usawa wa jinsia.
The opposite gender rule shall be applied in the expanded presidency with the two seats ring-fenced for women. In actual fact here, although we have said two seats, we're just saying actually that, since independence, the two top seats have been going to men. So the three that should be now put in the constitution should actually go to women.
Wanawake hao aidha wanashinikiza usawa wa jinsia katika uteuzi wa mawaziri, katibu na mabalozi, kando na kutimizwa kwa sheria ya thuluthi tatu ya wanawake bungeni. Katika maswala ya ufisadi, mrengo huo umependekeza kutokuwepo kwa faini kwa wale wanaopatikana katika sakata za ufisadi, huku wakitaka ofisi ya mkaguzi mkuu wa fedha za serikali kupewa nguvu zaidi za ukaguzi wa fedha.
We apply the 50-50 gender rule in all public service recruitment and even in the military service.
Wanawake hao wametaka kubuniwa kwa tume ya afya sawia na tume ya kuwaajiri walimu TSC au tume ya huduma za mahakama itakayojukumiwa kutoa mafunzo ya afya.
The issue of cancer, the government must take keen interest on the same and ensure that NHIF also covers for the entire cancer treatment. At the same time, is a reduction of taxes on health equipment and on the medication that also comes along within the health sector.
Jopo la BBI lilielezwa kuwa kuna haja ya wanawake, vijana na watu wenye changamoto za kimaumbile kupewa kipaumbele katika utoaji wa zabuni, huku familia zenye mapato ya chini wapate nyumba nafuu za kiserikali.
The other issue is about ensure strict compliance with the principle of equal opportunity in employment of women and the affirmative policy of at least 30% of AGPO procurement for women, youth and people with disability at national and county government level.
Mrengo huo pia umeshauri umri wa watoto kuruhusiwa kuanza kushiriki ngono kubadilishwa kutoka miaka 18 hadi 21. Caroline B, KTN News.